Na mimi nitoe mchango wangu katika jambo hili kubwa la wasilisho la kamati zetu tatu juu ya ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa CAG. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia uzima na afya ili tuendelee kufanya kazi ya Watanzania. Na zaidi ya yote niipongeze serikali, nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu kwa kuendelea kusimamia utawala bora katika nchi yetu, maana hata haya anayoyafanya CAG ni sehemu ya kazi ya utawala bora. Lakini vile vile nizipongeze sana kamati zetu tatu za Bunge pamoja na CAG mwenyewe kwa kazi nzuri walioifanya na kutupa nafasi ya sisi sasa kuingiza mawazo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika michango ya wenzangu waliotangulia na mimi nikiwemo humu ninasikiliza, lazima tuone kabisa kwamba sisi kama wawakilishi wa wananchi tumechoka. Hapa tulipofika tumefika kwenye hatua ya mwisho ya koma ya kuvumilia ubadhilifu na wizi unaoendelea kwa watumishi wa umma. Na kama tumechoka, zipo hatua za kuchukua kwa watu waliochoka. Sisi kama bunge tuna hatua za kuchukua kama watu tuliochoka. Watu wengi hapa wanazungumza juu ya swala, kila wakizungumza wanasema hawa hawana uzalendo, hawa hawana uzalendo. Na uzalendo hauendi kununuliwa dukani kama sukari, kwamba naenda kununua kilo moja niwaungie watu chai wanywe wapate uzalendo. Hapana. Mtu anayekosa uzalendo ni lazima utengenezwe utaratibu wa kumrudisha kuwa mzalendo, na utaratibu huo hauwezi kuwa walele mama. Utaratibu huo lazima uwe wa nguvu, na ndio utaratibu wa utawala maeneo yote. Hata Mungu mwenyewe ambaye ni mtawala mkuu alipowataka waja wake kila maeneo wafate msimamo fulani wakashindwa, basi alichukua hatua. Wale wanaosoma katika vitabu vitakatifu wanajua Mungu alichukua hatua gani kwa watu wa Luti. Mungu alichukua hatua gani kwa watu wa Nuhu. Akafika mahala akagharikisha. Hapa lazima tutengeneze gharika ili kurudisha imani ya Watanzania kwa serikali yetu. Na katika hili niseme, leo nasema, lakini bunge lijalo nitasimama hapa na hoja ya kulitaka bunge kwa kuangalia kanuni kama zinaruhusu kwa utaratibu nitakaouomba, bunge litoe taarifa, bunge lipokee taarifa kutoka kwenye serikali, watu wangapi wamechukuliwa hatua kutokana na taarifa ya CAG. Kama hakuna, hakuna kuendelea na bunge. Kama hakuna hatua, tusiendelee na bunge, tusubiri mpaka serikali ichukue hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizi tunaouzungumza hapa ni ule ambao CAG kapata bahati ya kuufahamu, lakini upo wizi ambao CAG hakupata bahati ya kuufahamu. Kakuta nyaraka zote ziko sawa, lakini hakuna kilichonunuliwa na yeye hakujua. Wizi ni mwingi mwingi mwingi, lazima tuchukue maamuzi magumu. Mheshimiwa Waziri Mkuu hivi karibuni alifanya ziara mkoani kwangu Kigoma kule. Kwa muda mfupi tu aliyofanya, kapokea taarifa pale, akafika mahala akasema halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, ambayo mimi ndiyo mbunge kwenye jimbo hilo, kuna hela zinatoka hazina, zinapigwa huko, zinakuja hazina maelezo yoyote. Zikishaletwa kule watu wanazitoa, alafu wanagawana na wanagawana na waliozileta kutoka huko hazina. Kwa hiyo kuna mtandao kutoka hazina kuja TAMISEMI.
Taarifa. Taarifa. Taarifa
Mheshimiwa Kilumbe, kuna taarifa kutoka
hapa kwa Shabiby.
kwa Mheshimiwa Shabiby.
Asante. Nataka nimpe taarifa Mheshimiwa mzungumzaji kwamba anayezungumza mengi sana ya ufisadi yanahusiana na halmashauri, na kila nikiangaza macho hapa simuoni waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo nani sasa anayesikiliza? Yuko naibu, lakini na waziri naye anatakiwa awepo.
Mheshimiwa Kilumbe, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa, nimeipokea lakini inahusu serikali. Inahusu serikali, lakini kwa sababu waziri mkuu yupo basi na huyu ndio kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, yeye akisikia inatosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachokusudia kusema ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu akafika mahala akabaini, akaunda tume, na tume imefanya kazi na imefika mahala imegundua kwamba kweli upo mtandao wa watu ambao wanachukua pesa huku wanazileta, hazina maelezo yoyote, si za shule, si za chochote, zinapigwa kutoka huku. Kwa hiyo upo mtandao ambao unatakiwa kushughulikiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nakushukuru sana kwa sababu umenisaidia katika kutengeneza ile halmashauri yangu, ila ninakuomba wale watu uliowataja na kusema wapelekwe mahakamani mpaka sasa hawajapelekwa na wako kwenye ofisi zetu, na kuomba sana chukua hatua za haraka, watoke kwenye ofisi zetu waende mahakamani, kazi ifanyike. Na nimuombe waziri wa fedha akupe ushirikiano wa kutosha ili hao wana mtandao ambao wako kwenye ofisi yake na TAMISEMI wote wachukuliwe hatua. Hakutakuwa na maana ya kuwapiga dagaa wadogo ukaacha mapapa wakubwa wako juu huko. Hakutakuwa na maana yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzangu wabunge wenzangu wamekuwa wakizungumza na mimi kwa nyakati tofauti tofauti, hasa wa kamati ya serikali za mitaa juu ya hali mbaya ya makusanyo kwenye halmashauri za mkoa wa Kigoma. Na hili jambo wamekuwa wakilieleza na kutuhusisha na umahiri wetu kwamba nyewe mnaonekana mahiri sana, lakini halmashauri zenu haziwezi. Ukiangalia katika sura moja kama kejeli fulani hivi. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Ni jambo la ajabu sana umkate mtu ngwala alafu ushangae ameanguka, na wewe mwenyewe ndio umemkata ngwala. Huu mfumo wa kufanya halmashauri zetu zisiwe na uwezo umetengenezwa. Swala la halmashauri kuwa na uwezo ni mzunguko wa fedha wa wananchi wenyewe. Kama hao wananchi umewanyima treni, umewanyima meli, umewanyima viwanda, umewanyima, alafu kila mfanyakazi unayefika mahala akafanya makosa ndio unampeleka Kigoma kwa adhabu. Yaani ile imeugeuka ni Guantanamo ya watu kwenda kuadhibiwa. Unategemea nini? Aliyeiba huko mkaona huyu mwizi hadharani, peleka Kigoma. Aliyekosa adabu huko, peleka Kigoma. Kwamba Kigoma ni eneo la adhabu, alafu unategemea wakusanye vizuri. Inawezekana hiyo kitu? Haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo mimi nawaomba waheshimiwa wabunge wenzangu kwenye kamati hizi.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kilumbe, una taarifa kutoka Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa mchango mzuri ambao anaendelea kuchangia. Na naomba tu nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge kwamba utaratibu wa kuallocate watumishi katika halmashauri hauzingatii mwenye makosa apelekwe Kigoma au halmashauri nyingine yoyote. Mtumishi mwenye makosa akithibitika, hatua za kisheria na kinidhamu zinachukuliwa mara moja pale alipo, lakini tunafahamu kuna mapungufu ambayo serikali inaendelea kuyafanyia.
Inatosha hiyo taarifa, nimeshaelewa, maana unakula muda
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.
wangu.
Mheshimiwa Kilumbe, taarifa unaipokea?
Taarifa hiyo nimeipokea kwa maana anasema utaratibu ndio uko hivyo, haufuatwi. Huo unaosema ndio utaratibu. Sikusudii kusema kwamba watu wote au watumishi wote wa umma walioko Kigoma labda ni wakosaji, hapana. Lakini kumekuwa na tatizo la wale wakosaji ambao wanakosa maeneo mengine, adhabu mpeleke mbali huko Kigoma, mpeleke huko. Sasa hili ndiyo jambo lililochangia kwa kiasi kikubwa sana kufanya halmashauri zetu mapato yake yawe madogo. Nimeeleza sababu za awali, za kwanza za kiuchumi, lakini nyingine za kiutendaji. Halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji inapungukiwa watumishi chungu mzima ambao wangeweza kusaidia kustimulate utumishi na kufanya mapato yayo mazuri. Kwenye idara ya fedha kuna upungufu, ukaguzi kuna upungufu.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Kilumbe, taarifa kutoka Mheshimiwa Rashid Shangazi.
Naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba kwa kuonyesha kabisa kwamba Kigoma imewekwa pembeni, hata watumishi wanaofanya kazi katika halmashauri za mkoa wa Kigoma karibia wengi ni single, hawaendi na familia zao.
Mheshimiwa Kirumbe, taarifa unayopokea afu malizia mchango wako, muda wako umekuwa.
Taarifa hii naipokea ni singo kwa sababu wamekuja kwa adhabu. Ukishaenda hakuna mtu anayekwenda jela na mke wake na mtoto. Ukienda jela mke na mtoto unaacha huku, wewe unaenda ukaa jela. Asante sana, naunga mkono.
Asante sana Mheshimiwa Kirumbe. Mheshimiwa Hamisi Tabasamu atafuatiwa na Mheshimiwa Constantine Kanyasu. Mheshimiwa Vedastus Manyinyi ajiandae.